Njia.
Njia. Wewe ulikuwepo kwenye moyo wa Mungu. Halo.
Mm.
Haleluya. Kwa hiyo kusudi la Mungu kutuleta ni kwamba tusimame kwenye nafasi ya Mungu wapi? Duniani. Ndio maana akasema mbingu ni kwa ajili ya Mungu na malaika zake, bali dunia ameiumba ili ikaliwe na wanadamu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuja duniani, yeye mwenyewe na uungu wake lazima amtafute mwanadamu, mtu mwenye mwili, wakubaliane aingie ndani yake, au amtume ampe neno, afu huyo mtu ndo aje asimame badala ya nani? Badala ya Mungu. Afu aanze kufanya kile kitu ambacho Mungu angekifanya yeye mwenyewe, lakini hawezi kukifanya duniani kwa sababu ni kinyume na utaratibu aliojiwekea yeye mwenyewe kwamba duniani kinachoruhusiwa kuoperate ni lazima kiwe kina mwili. Umeelewa hiyo kauli? Duniani kinachoruhusiwa kuoperate, kutenda kazi ni lazima kiwe kina nini? Kina mwili. Haleluya. Kwa viumbe vyote visivyo na mwili duniani viko kinyume na sheria. Ndio pepo. Haleluya.
Mm.
Umeona? Ndio hizo pepo, ndio nini hizo roho zote. Sasa mtu anayekuwa wa rohoni, hatoki rohoni kuja huku tuone tafsiri ya kutoka rohoni kuja mwilini akagusa vitu, yule anakuwa hana msaada kwenye ufalme wa Mungu. Kwa sababu ulimwengu umeumbwa ukaliwe na nini? Na watu. Sasa kusudi ni wewe usimame nafasi ya Mungu wapi? Duniani. Haleluya.
Mm.
Biblia inasema kama yeye alivyo mbinguni ndivyo na sisi tupo duniani. Umeelewa? Kwa hiyo wewe na Mungu hapo kuna tofauti. Kwa andiko hilo kwamba kama mimi ni kama yeye alivyo mbinguni ndivyo amekusudia sisi tuwe duniani.
Duniani.
Kwa hiyo wewe na Mungu ni kitu hichi kimoja.
Moja.
Sasa utaanza, mbona ina maana Mungu anapua kama ya kwangu? Mungu hawezi kuwa kama mimi. Mungu hawezi kufanana na wewe kwa mwili. Haleluya.
Amen.
Ila kwa tabia na asili ya roho ndio tunafanana na nani? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu akisikia mimi na Mungu tuko sawa, ataanza kusema mmeanza walokole mmeshachanganyikiwa.
Amen.
Tatizo nyinyi kwenye vikundi vyenu huko. Sasa wewe una Mungu hana. Asili roho ndio inayokufanya wewe sisi tufanane na nani? Na Mungu.
Mm.
Haleluya. Sasa ikatokea mbinguni Lucifer ambaye alikuwa ni malaika wa sifa akafanyaje? Akaingiwa na kiburi. Haleluya.
Amen.
Akaasi. Lucifer akaja chini na malaika zake. Naifahamu hiyo story?
Mm.
Muulize jirani yako, unaifahamu hiyo story? Kwamba mbinguni kulikuwa shakuwa na malaika mmoja mkubwa anaitwa Lucifer.
Unafahamu story?
Muulize jirani yako, unaifahamu habari ya Lucifer? Ulishakutana nayo mahali popote?
Unafahamu habari ya Lucifer?
Na unamjua huyo Lucifer leo jina lake, majina yake mengine anaitwa nani? Muulize.
Unamjua huyo Lucifer majina yake leo anaitwa nani?
Anajibuje? Ndio au hapana?
Ndio.
Huyo Lucifer si ndio mnajua jina lake lingine, eti Christian.
Mm.
Alikuja baadaye aligeuka, alikuwa Lucifer alipokuwa mbinguni. Alipoondolewa kwenye nafasi akawa nani?
是
Akawa shetani. Mpigeni makofi, anajua.
啊，什么 声哟？
Kwa hiyo ukitoka kwenye nafasi ya Mungu aliyokuweka ukasimama kwenye nafasi nyingine na majina yanabadilika.
什 么声哟？什么声哟？
Haleluya. Kwa hiyo aliyekuwa Lucifer leo anaitwa Shetani, Ibilisi, joka la zamani, baba wa uongo.
啊啊！什么声？